Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadi nabii ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kama kada tukufu wa Nadua Online TV, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nakwenda kuwaleteeni Ayatul Latif. Aya kama nilivyozungumza katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amezipa majina tofauti tofauti, ila wanachuoni kwa mapenzi yake Allah amewafahamisha mambo mbalimbali, sawa, maulamaha, maimamu, mashehe, maswahaba, mitume, sawa, kama tunapoona Mtume Suleimani, Mwenyezi Mungu alimfahamisha bismillah tu kwamba hii unaweza ukaitumia watu wakapata nusura, wakasilimu, wakaondokana na ibada za kuabudia asiyekuwa Allah, mtarudi katika mstari. Kwa hiyo hizi aya zina miujiza mingi na kila aya ujue ndani ya Qur'ani ina majina yake. Kwa hiyo kama tumezoea wengi tumezoea Ayatul Kursi, Ayatul Kursi, kuna aya zingine zinaitwa Ayatul Mahaba, kuna aya nyingine ya Haya Muhalliki, Hayati Tahlil, Hayati Latif, Hayati Mujiyat, Hayati Nur. Kuna aya nyingi nyingi nyingi. Sasa leo inshallah na wewe na mimi tujifundishe Ayatul Latif. Aya Latifu ni nini? Ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani katika hiyo aya amejalia hismu yake Al-Latif. Kama unavyosikia kama shehe wakiwa wanasoma dua zao sasa, ya Latif, ya Latif, ya Latif, Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ina siri nyingi. Leo tutakuja kuisoma insha Allah. Mwenyezi Mungu anijalie mimi naifundisha na wewe unaisikia, basi tutaposoma jina hili tupate ijaba kwa utukufu wake Al-Latif. Neno lenyewe Al-Latifu kimana upole, usaidizi, sasa ubebaji, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mlatifu kabisa, ni mpole, uwabeba waja wake, msaidizi kwa waja wake. Kwa hiyo ukihitaji msaada kwa matatizo mazito, ukihitaji upate unyenyekevu kwa Allah, yani unyenyekevu kwamba wewe umnyenyekee Mwenyezi Mungu, jilazimishe sana kuwa na tabia ya ya Latif, ya Latif. Lakini miongoni mwa siri yake kubwa Al-Latif hufungua milango mbalimbali ya kujibiwa dua. Ndio maana unashauriwa ukishasoma astaghfirullah mara 100, la ilaha illallah mara 100, yani istighfar, kumtaka Allah msamaha, kuomba Allah kama kuna sehemu ulimkosea basi akuangalie kwa jicho la huruma. La pili ukasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, basi pale umemtakasa Mwenyezi Mungu kwa kumuhimidi yeye, hapana pasaye kujibu dua, hapana pasaye mwenye kuweza kufanya kitu ila ni Allah. Kisha ukaja ukamswalia Mtume, sawa, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ipo hapo unapofanya tu kumswalia Mtume, ujue na Mtume naye anakusalia. Ina maana dua yako unaomba na Mtume naye anakuombea. Lakini ndiyo ibada ambayo Mwenyezi Mungu amesema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Kwa hiyo kumswalia Mtume ni kujikaribisha sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio ibada inafanywa na viumbe wote wa mbinguni na ardhini, sawa. Lakini vile vile ukija kusema sasa ya Latifu, ya Latifu, ukisema mara 129, basi ujue hapo umejikurubisha kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu na imefunguliwa milango ya mbingu. Nini unaomba upewe. Kwa hiyo tujitahidi sana katika dua zetu, tujilazimishe kusoma hilo jina ya Latif. Sasa leo tutakuja kuisoma khawasi zake katika aya insha Allah, na kama Mungu atatujalia siku moja tutasoma khawasi ya hilo jina kama jina kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu insha Allah. Allah tujalie subira na aya tunayosoma basi asiwe tu kama tunafundishana komedi hivi au tunaangalia vipindi vya TV, tunaangalia tutafurahi, mashallah, alhamdulillah, kumbe jina lina kazi. Kazi zenyewe wewe uzifanyii kazi. Sasa hapo utakuwa hujafanya kazi bali umechezea kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie. Sawa? Wanasema ayatul latifu fi Qur'ani fi arba mawadhi. Hii aya ya Latif, hiyo aya yenyewe inaitwa Al-Latifu, ndani ya msafu mzima ni aya zote zile unaziona, sio 200,000 sio ngapi ngapi, ni ziko nne tu kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Sawa? Na hiyo idadi nne Idadi ya ajabu sana. Sitaki nikwambie mengi, lakini ukichukua ile neno Muhammad utakuta ni mambo manne pale. Muhammad, sawa, ni nne, lakini kuliani, kushotoni, mbele na nyuma ni nne, au magharibi, mashariki, kaskazini, kusini ni nne, sawa sawa, eh? Lakini swala nyingi za faradhi Mwenyezi Mungu ameziweka zina rakaa nne. Utakuta isha, utakuta alasiri, utakuta dhuhur, subuhi na magharibi ni mbili tu, moja moja, lakini swala nyingi zina rakaa nne, sawa sawa, eh? Lakini namba nne bado ina kazi nyingi sana. Ndani ya saa nne kutoka hapo katikati ndipo kumesuniwa swala ya dhuha, swala mashuhuri sana kwa wale ambao wanahitaji riziki, mambo yao yakawa mazuri. Kwa hiyo yako mengi ya kuzungumzia kuhusiana na namba 4 insha Allah. Lakini sasa tuanze sasa hiyo awalha, mwanzo wake hiyo, yani aya moja wapo katika Qurani, fi surat al-An'am qalu ta'ala, ipo katika surat al-An'am, kama sikosei itakuwa namba 103. Mwenyezi Mungu anasema kwamba la tadrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latifu khabir. Soma surat al-An'am utakwenda kuiona hiyo aya. La tadrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Sawa, eh? Allah aya hii amesema. Sasa manufaa yake ni ipi au ni yapi mwenye kusoma aya hiyo? Hadha ayatu nafia. Tuanze, tunaambiwa aya hii ina manufaa mazito au makubwa. Liman kana khaifan, yule mtu mwenye hofu, mwenye wasiwasi, amepatwa na jambo sasa hivi akasema ili jambo mimi siwezi kutoboa, au mtihani huu siwezi kunusurika. Umeshtakiwa, sawa, unaona mali zako zinadhulumiwa, umepelekwa sehemu unasema kabisa sina shahidi, sina wa kunitetea. Sasa Allah mwenyewe anasema wallahu waliya wakafa billahi waliya wakafa billahi nasira, na sehemu nyingine utakuta wakafa billahi shahida. Kwa hiyo kila kitu Mungu anatosha, yafaa ujue hivyo. Mungu anatosha. Leo unalalamika umekimbiwa, unalalamika una kazi, unalalamika una hali ngumu, unalalamika mume wako ama mke wako ni mwenye maasia, yupo kwenye mitihani mizito, basi ujue wakafaa billahi walia wakafaa billahi nasira. Mungu anatosha kuwa kiongozi, Mungu anatosha kuwa kila kitu kwenye maisha yetu, sawa eh? Mungu kila kitu unachohisi wewe hakiwezekani, kwa Mungu kinawezekana. Unachohisi hichi hakina mwisho, basi kwa Mwenyezi Mungu kina mwisho, sawa sawa eh? Hakuna kitachobakia ila dhati yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunasema Allah anatufundisha kwamba watu nimeombia kwamba sawa, baada fa inna ma'al usri yusra. Hata kama utaona hapo sehemu uliyokuwa au wakati uliokuwa ama muda uliokuwa nao una matatizo, una majanga, una mashida, ujue huko muda unakuja utakuwa mwepesi na muda wa kufurahi. Kwa hiyo inshallah, mwingi kuwa mwingi wa dua, utakuta wepesi huo unakuja kwa haraka eh? Na hata Waswahili wamesema maneno yao kwamba baada ya dhiki huwa ni faraja. Sawa, na Mungu akupi cheo isipokuwa lazima kupeleke kozi. Kozi ya Mungu ni mitihani ambayo kwako inaweza kukutikisa. Hata ukisikia mtu amekuwa mcha Mungu, hajatoka tu from eti huyu ni mcha Mungu. Hata kutoka mtu amekuwa leo anaendesha gari, no, sio ameklala tu as a dream today I get a car. No, lazima kuna vitu amepitia, kuna vitu amepambana. Huwezi kuvuna hata mahindi kama hujaamua kukata poli, upande mbegu, upalilie. Kwa hiyo tunafundishana sana subira. Ndio maana katika aya miongoni mwa aya Allah anasema kwamba ila alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqi, lakini mwisho kule watawasau bisabri. Kwa hiyo kuwa na subira kwa mtihani uliokuwa nao hivyo. Lakini sasa hii aya unaitumiaje? Naomba unisikilize. Sasa huyu mtu ana hofu, anahisi jambo lake au kitu hiki hakiwezekani, kashakwama eh? Ala nafsi, kwa nafsi yake, min adui au adui, ana adui sawa eh? Au dhalim, au anahisi wanatharim, au jabari, mtu Mwovu, unagombana na mtu ambaye unasema huyu kiongozi, huyu ana pesa, huyu ana cheo, huyu anajulikana, mimi ni mgeni. Utafanyaje? Falyazkur ismu latifu sabah wa masaha, unatakiwa ulitamke hilo neno latifu, ya latifu, yani kwa kuliita ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ndo uwe uradi wako asubuhi na jioni. Kikao kimoja useme kwa idadi gani? 129, usome mara 129 tu, sawa? Ndio idadi ya hilo jina. Ukichukua hilo latifu utakuta hapo kuna damu, kuna twe, kuna ye, kuna fei. Kwa hizo zote ukizijumlisha utapata 129. Kama utaweza kaangalia kwenye abjadi kajumlisha wewe mwenyewe utapata majibu. Kwa hiyo ukishasoma asubuhi 129, kabla usiku 129, ukiweza baada ya magharibi tu pale umeswali, basi piga pale inshallah. Kisha sasa mara hiyo 129 mara takara baada ayati al-madhkur yara ajaba min latifullah wa yamanu Allahu min aduhi. Nasema wanachuoni kwamba hapo utaona wanasema utapolitaja utaona ijabu au ajabu ya Allah alivyokuwa mpole kwa waja wake, sawa, na atakupa kinga au atakunyanyua au atakusema amanahu Allahu, yani Mwenyezi Mungu atakufanyia ule unalotaka, atakuletea unalolikusudia, au atakupa, atakulinda Mwenyezi Mungu mina aduihi, na huyo adui wako. Kama unaweza una kesi leo, umefanyiwa ubaya, unasemwa vibaya, unataka kufukuzwa kazi, wanakuletea watu mambo yasieleweka, basi dili sana kusoma hiyo ya Latif, ya Latif asubuhi, baada ya kumaliza swala asubuhi, au jitengee muda asubuhi, soma ya Latif 129, kisha sema hiyo aya ninapokuzungumza, nimesema la tadrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa latifu khabir. Sawa. Kwa hiyo hiyo utaisoma kwa idadi unayoweza. Idadi zenyewe zinazokusudiwa ni idadi ambazo zimezoeleka. Unaweza kusoma mara moja, unaweza kusoma mara 11, ukasoma mara 7, ukasoma labda mara 100, au ukasoma mara 49 au mara 1000. Ni kiasi wewe unaweza kukaa tu pale huo muda wako na ukajitengea, basi kuwa na tabia kusoma hiyo inshallah. Hakuna kitachoweza kukufika isipokuwa Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amefanya alitake. Lakini kama kuna dhalimu kweli, sio mkosaji, kama kweli huyo ni mbaya, kama huyo ni jeuri tu, Mwenyezi Mungu atamuonyesha ujeuri wake na atadhalilika mchana kweupe. Sawa. Lakini wathania, aya ya pili sasa inapatikana kwenye sura gani? Fi surati Yusuf, qaulu ta'ala, inapatikana katika surati Yusuf. Mungu anasema inna rabbi latifu lima yashau innahu huwa alimul hakim. Sawa. Khasiyatiha, khasi yake hii inasema man khafa min shiddat, mwenye kuwa na hofu juu ya matatizo, sawa, au mahnatan, au ana shida, yani unajua umekwama, unajua kabisa huwezi, unajua mimi hapa sitoki hili jambo, au dhikin, au mtu ana dhiki, kipato kigumu, hali ya maisha mbaya, akipata leo hiki kimetokea, hiki limetoka, hili limekuja, hili, sawa, au kurba au dhiki, hizo zote zinafanana tu, mutashabiha maanahu. Dhiki au kurba ni maneno yanayofanana, kwa hiyo inatofautiana tu. Dhiki ni dhiki, inawezekana ikawa ni kubwa zaidi, na kuna matatizo ambayo wewe unawezekana unayo, unajua hivi, au hamu, au mtu huyu ana hamu hizi msonomeko, au anakaa naona mimi sasa, mimi kama nimeachwa hivi, kama Mwenyezi Mungu amenitenga. Unajua kuna watu wanafikia hivyo, Allah atulinde na hiyo. Sababu mbona kila analolifanya alifanikiwi, kila anavyoliomba liji. Mwingine kwamba shehe, mimi nikifanya dua sifanikiwi, soma hii, sawa, au ghami au hivyo. Basi falyaskuru ismu latifu adadihi, uiseme hilo ismu latifu, hiyo latifu kwa idadi yake. Ndio hiyo nilizungumza hapo mwanzo, Allahu neno 129, sawa, utasoma hivyo insha Allah. Utasoma kisha usome hiyo aya kwa idadi kama nilivyozungumza katika pale mwanzo. Wa yakaraha mukhrusullah yakhrusuhu Allahu minhu wa min kulli hami, basi Mwenyezi Mungu hatakutakasa kama una midhiki, una maisha magumu, ueleweki, usikiki, ukubaliki, upendwi, una rafiki, una mtu wa kukusaidia, una mtu wa kukuelekeza jambo, Allah atakusafisha. Hata kama limetokea kwamba unamedhalilika sehemu, umedhalilishwa, umesemwa vibaya, umeshtakiwa, umefanywa hivi, umefanywa jambo fulani, Allah mwenyewe atakunyanyua insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kutakaswa na Allah. Yakhrusullahu minhu, atakutakasa Mwenyezi Mungu na hilo jambo. Ina maana kama kesi itaondoka, kama mitihani ya nyumba, kama mitihani ya kazini, kama mitihani ya biasharani huko na mambo mengine insha Allah. Na Mwenyezi Mungu atakuondoa na hiyo misononeko kama unajihisi hivi na vile. Jamani, mambo haya ni mengi insha Allah. Nizani nikisema nisimamia hapa, najua nitakuwa nimetoa sadaka kubwa sana. Kisha nyingine tutakuja kuiona katika surati Ash-Shuara. Allah anasema Allahu latifu ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa qawiyyul aziz. Na nyingine inapatikana katika surati Al-Mulk, najua wengi tunaifahamu, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Inshallah hizi mbili tutakuja kuzisoma katika sehemu yetu ya pili. Usikose na usione haya mambo kama ni stories zimetengenezwa tu. Hawa watu Allah aliwajalia ibara kubwa na walifanyia tarjiba kubwa mpaka hapa tunafikia. Inshallah nikwambieni niko na zawadi nyingi ya vitabu. Kwa wale wasionifahamu, basi mimi naitwa Mwalimu Rubuka, ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya dua, vya tarasimu, vya mitishamba, vya tiba, sawa sawa, lakini vile vile ni mshauri, vile vile ni mwalimu wa masuala mbalimbali ya dua, vile vile ni maalimu kwa wale ambao watakuwa na changamoto zao, basi inshallah tuweze tuwasiliane. Kitabu hiki kinaitwa nianze na hichi kwanza, kinaitwa Tarasimu za Moto. Hichi kitabu watu wengi wanakisikia tu na kukiona humu kwenye mitandao, lakini niwaambieni hizi ni tarasimu za moto kweli. Kwa wale ambao wanaitamani kufanya mambo yao, kuandika makombe na hivi na vile, basi inshallah kaona marowani unahitaji dua, basi hivi. Kwa hichi kipo namba 1, namba 2. Namba 2 yake ni hiki. Zote hizi ni tarasimu za moto, ni tarasimu mbalimbali za mivuto, za kinga, za kutibu, za kufanya mambo mengine makubwa makubwa, za tibu, mambo ya uzazi na masuala mengine. Yaani ni kitabu ambavyo vimeshiba. Vile vile nikaleta hii na Mujarabatul Makbur. Hiki ni kitabu ambacho nimeelezea sana, nazo ni tarasimu tu. Vile vile hichi nayo kina namba 1, kina namba 2 yake, lakini bado kidogo Allah hajakijalia kuwa tayari, lakini kipo karibuni inshallah. Hivi vitabu vitatoka kwa sadaka ya 20,000 20,000 tu. Lakini kwa wewe ambao hujapata vitabu vyangu, naweza nikakupa na ofa ukavichukua hivi vyote kwa shilingi 50,000 tu ya Tanzania. Kama Allah atakujalia, basi unaweza ukavipata vitabu hata kwa njia ya PDF. Unaweza ukavipata hivi vitabu pale Mbagala za Kiemu. Wewe upo mbali, unaweza nikakutumia pasina shaka yoyote. Inshallah tungoje kipande chetu cha pili tujue mengi zaidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Natamani niwafundisheni mambo mengi sana, lakini kwa kulingana na afya inahitaji utulivu. Kuna mambo mengi najua mnaelewa kwamba huwezi kufundisha mpaka upate utulivu wa akili na mambo mengine. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa, lakini ni kabla sijaondoka nitoe na faida mojawapo sababu leo nipo na mzee wa tiba hapa. Anasema faida hii, faida li ayil marad, kwa yule mtu anahisi ana maradhi yoyote, sawa. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema hii hadithi kabisa kutoka kwa Mtume, man kana bihi maradha. Hii imesemwa hadithi, lakini mashehe wametoa ufafanuzi. Useme hata Mtume akasema man kana bihi maradha falyakra. Mtume kaelezea kwa namna yake, lakini mashehe wameifafanua ili mimi na wewe tuweze kuelewa kwa urahisi, sawa. Man kana bihi maradha falyakra ala maha tahir, asomee maji yaliyokuwa tahara. Na mimi nakushauri chukua maji ya mvua. Tahir surat al-Fatiha, usomee surat al-Fatiha wa Ayatul Kursi. Kila sura surat al-Fatiha usomee 7, Ayatul Kursi usome 7, wa muaidhataini hii hapo 41, hii kulu Allah, kulu bil faraki na kulu bin nas usome mara 41, sawa. Wa ashraba bihi ariqil thalath ayyam afa Allah, utayanywa hayo maji na kuoga, sawa. Lakini nakushauri ongezea kidogo na alititi kidogo wakati unasoma hii sura al-Fatiha, ukasoma Ayatul Kursi 7 7, soma na sura al-Ikhlas na 7, kisha usome Qul a'udhu bil falaq 41 na sura an-Nas mara 41. Na inashauriwa kama wewe unahisi unataka kujua tu kwamba mwili wangu una uchawi au mwili wangu hauna uchawi, soma sura al-Falaq mara 41, tia nia, ya Rabbi, mimi mwili wangu unaumwa au uumwi, mwili wangu mimi una uchawi au una. Soma hiyo sura al-Falaq mara 41, kisha soma hii sura ambayo tunasoma sana, hii sura Alam Tara Kaifa Rabbuka bi ashabil fil, soma mara 7 tu, kisha maji yao yanywe yote.
Kwa muda utaona kama una utatapika, kama una uchawi, kama una kitu chochote basi kitaondoka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hii ni mujarabu na naelezea. Lakini sasa ukitaka tiba ndio isome sura Fatiha 7, soma Kursiyu 7, soma Kul huwallahu 7, soma sura Kul a'udhu bifaraki 7, Kul a'udhu binas 7. Kisha mtu huyo anywe na mengine ayaoge kwa muda wa siku 3. Anasema afahallahu, Mungu atakupa ponyo min kulli baraha. Kwanza utalindwa, hiyo yenyewe peke yake inaingia na kinga na kutosha uchawi. Qala arafun bi anna billahi umul kitabi fiha alfa khasiya tahira wa alfa khasiya batina. Yenyewe utakuwa itasaidia kuondosha yale mambo 1000 ya nje, kama una mitihani ya tanusi na nini na nini, mambo mazito mazito mengi. Harufu sasa sijui mwenyewe utakuwa na mambo mangapi yaliyokuwa nje dhahira, wa alfa khasiyati batina, na ndani kama utakunywa. Kwa hapo unatakiwa unywe na kuoga, sawa. Idha katabta fi inathi, faida hiyo itapoandikwa hiyo suratul Fatiha kwenye chombo, wa mahati, kisha ukanani ukamwagia ukanyunyuzia maji pale, wasakaitu akanywa, li ayi maradha zalahu Allah, basi maradhi yote Mwenyezi Mungu atayaondosha inshallah. Faida ni nyingi, lakini kwa kuogopa darasa itakuwa ni refu sana, mimi niwachie hapa na niwaambie usikose na vitabu vyangu vingine inshallah. Kuna kitabu hichi watu wengi wanakiona cha kawaida sana, kinaitwa Uchawi wa Pwani. Kuna Gobole la Mganga, Safina Nzito, kuna Ngome ya Tiba, kuna Jiko la Uganga, kuna kitabu ambacho kinaitwa Funguo ya Ajabu, kuna kitabu kingine kinaitwa vitabu ni vingi, vina vitabu zaidi 19. Sasa kwa wale ambao wanahitaji hivi kwa ofa, wanaweza wakachukua kuanzia 8 wakatoa 100,000, ama vitabu 12 kwa 150,000, au akaweza mtu akapambana akapata 250,000, nikampa vitabu vyote akawa ameshagomboka. Ina maana una elimu mbalimbali, una mitishamba, una tarasimu, una Qur'ani, una mambo mengine tofauti tofauti. Mimi niishi hapa inshallah. Kwa wale wenye swali, ushauri, maoni mbalimbali, nadhani tutakuwa pamoja. Assalamu alaykum warahmatullahi